Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo? Mheshimiwa Meja.
Nafikiria tu vile kanaweza ingia kwa nyumba tu kakue pipi. Nitawezaje badilisha hii mali ya mheshimiwa ikuwe yangu? Hadi tu nilale tu nigeuze tu ikuwe yangu. Yaani katoto kameumba tu kakaumbika. Ai.
Na hiyo mang'ani ninaona kama unataka kuniletea we.
Baba Junior.
We. Sijui kama ni mabangi unavuta, lakini mimi sitakupembeleza. Is it?
No. Hajafika bado.
Enda basi. Get out.
Okay.
I say get out. Hello, Pastor.
Yes.
Habari yako?
Mzuri sana Mheshimiwa Meja.
Unasikika ukiongea kama uko mbali.
Niko mbali kwa sababu ndio niko shughuli zangu za kuanza siku.
Sasa mimi Pastor, nakuhitaji. Kuna jambo la dharura limepatikana.
Dharura wapi?
Na ninakuomba ukiwezekana ufike kwa ofisi unisaidie.
Dharura saa hizi. Saa hizi.
Saa hii kwa sababu ni jambo la dharura. Na unajua ni nyinyi tulipatiwa kama watu wa kuzima moto. Changamoto zetu. Kwa hivyo nakuomba.
Ni maombi, unataka maombi ama ni nini?
Yote mimi, hata maombi yote nataka, hata kama ni kuokoka. Wewe mradi uje tuongee, hata najisikia hivyo.
Mama Junior yako sawa?
Mama Junior kwa sawa, lakini dunia imenisomba. Wewe njoo nikuelezee. Karibu tafadhali.
Niko shughuli za hiyo pande ya kwako. Wacha tunipitie hapa.
Karibu, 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 Asante Pastor.
karibu. Asante.
Asante. At least tafadhali. Mashinda yamenisomba. Kulia kushoto. Wacha pastor aje ni aitane mbinguni kwa sababu yangu. Matumaini yangu iko kwake sasa. Ole maskini mimi mamangu.
Vile anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo? Mheshimiwa Meja.
Yes, morning. Popoa.
Morning.
Yes, popoa.
Hey, you look good.
Kawaida yangu.
Wow.
So, nataka kuingia hivyo. Nasikia kumeharibika.
Acha nikwambie. Mimi sijui leo Mhesha ameamka na mguu ya right ama left.
Ni kunoma.
Amenuka kunuka, ni kama amekula chura.
Hata driver ananiambia hivyo. Ama ni Mama Junior.
What? You're on point. Huyu mwanamke I wish siku moja
Wewe endelea kuishi. Wewe siaga tu meno hapo tu ukisema you wish. Unajua Mama Junior wewe?
Nitakuja katika hiyo nafasi yake,
Wacha kwanza niingie. Lakini hiyo mambo unafikiria wewe, wachana nayo. Juu najua unataka kichwa yako tu iendelee kukaa hapo kwa hiyo shoulder.
Whatever.
Sawa, acha nimuone.
Sawa.
Morning, Mheshimiwa.
Morning to you.
Morning. Oh, you look umepotelea kwa mawazo.
Pana?
Yeah.
I just feel I need time to rest, to relax.
Okay. Na kuna zile meeting za leo?
Meetings ya leo.
Yes. Kuna watu nafaa kumeet na wao.
I thought I've just said staki mambo inanihusisha na mambo ingine. I want to be free. Cancel those meetings.
Kila kitu iko sawa mheshimiwa?
I'm not in that mood.
Okay, naelewa. Wacha basi if you need me utanipigia simu tu.
Ile mambo inanisumbua kwanza ni ya mafuta.
Yes. Oh, mafuta.
Imefika?
Hiyo ilifika. Sasa labda tuanze kufikiria mambo ya next week. Yes.
Very good.
Yeah.
Very good.
So,
Mashida yangu David, nimehusisha the requisite office.
yes.
Sioni ukinisaidia hapo.
Oh.
So don't worry.
Okay, ni sawa sawa. Acha basi niongee na Faith.
Don't worry.
Cancel appointment zote.
That's okay.
Yeah, but kila kitu na I hope everything will be okay.
By the way, I'm offended vile hii ofisi nimeikuta.
Oh, hajamop bado?
Vile nimekuta hii ofisi.
Yes. Oh, okay.
Na inatakiwa hata na wewe ukase kamba ya discipline.
Sawa sawa, wacha basi.
Otherwise hawa watu, tell her to come.
Wacha niongee naye.
Panguze huku.
Wacha niongee naye.
Haraka sana eh?
Yes. He, si ni kunoma. Ni kunoma.
Ni nini?
Nakwambia amefura hivi kama chura.
Nilikuambia. Si nini? Na hajameza chura moja, ni chura kadhaa.
Ni kunoma, ni kunoma.
Wacha nikwambie. Si nikaenda kumop. Akaniambia toka uende. Sasa mimi nikashindwa.
Kwanza amesema uende ukamop saa hizi.
Tena.
Yeah. Hizi mafiles hata sioni leo zikionekana.
Sasa nini mbaya na huyu?
Hii mtajipanga na kazi yenu. Kwanza acha niteremke hivi. Hii kazi mjipange nayo. Sioni akiona hata kitu yote leo. Hata namuuliza kama kuna meeting leo, sitaki kusikia. Pange na hizo. Enda ukamop.
Wacha nimkanyange polepole.
Enda ukamop na anasema ukamop.
Sawa.
We.
Nini baya bwana?
Huko ni kumoto.
Mheshimiwa amekuja juu.
Anaongea ni kama sijui nini.
Eh?
Sasa hata nimesikia akipiga simu anaitisha msaada.
Ama ni kwa lawyer?
Si unajua mheshimiwa anapenda kujirepresent yeye mwenyewe.
Ah.
Lakini kuna shida, kuna shida.
Lakini mi na hope hapo hiyo nini haita affect kazi yetu.
We, kwanza nifanye aje?
Unajua hiyo ikiaffect, aha.
Hebu kwanza nitoke hapa, asinipate hapa juu anaweza niongelesha hata venye anataka.
Hiyo isijaribu tu kuaffect kazi yetu bwana.
Acha nikipee shughuli juu akikupata hapa, hata wewe utajua jipange.
Wewe kwanza jipe shughuli, ukipata hapa utaona vile. Wacha mimi na mimi nikaekae hapa, tutaona tu, tutampoesha tu.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Acha nikupe shughuli.
Haya haya.
Hello. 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 Nakuja. Hello. Yes. Where? Faye, what is wrong with you? What is wrong with you?
I wanted to mop the...
Unakuja unapiga makelele ndani ya ofisi.
Sorry. I'm sorry.
Faye, umesahau kule nilikutoa. Mapipani kule. Nilikutoa mapipani. Jangwani. Sasa umekula mali, umevura, hata usikii. Nimekutoa kwa matuta. Si ulikuwa na matuta? Halafu unakuja kunipigia makelele hapa. Toka! Enda nyang'au wewe.
Sorry, boss.
Nonsense. Mtu ana msichana nilisaidia hapa juzi juzi. Sasa amenona, amefura kama nini. Utanijuta wewe. Unijui wewe. Mimi ni moto wa kuotea mbali. Utanijua. Cheza hivyo. Na vile Vile nimemsaidia huyu msichana kutoka mbali. Surely people, they are not grateful. Angalia, hakuna gazeti zimekuja saa hii kwa ofisi, hakuna zijafika. And I'm supposed to be updated maneno ambayo inafanyika. Huyu msichana tutaonana na yeye. Huyu tutapelekana na yeye hapa kwa hapa. Wacha hivyo anajisikia. Yes. My goodness. I need help. Mimi mheshimiwa nahitaji msaada. Na ni msaada wa dharura. Hata ni mzuri pastor anakuja.
Yes, Bwana Pastor.
Oh, how are you? How are you?
Yes. Karibu, karibu, karibu sana.
Asante sana.
Ye, uko salama?
Niko mzima? Yes.
Nashukuru. Yes.
Is Mheshimiwa in the office?
Yes, ako ndani, ako ndani.
So he says he wants to see me.
Yes.
And I feel so it was like so urgent. So is there any problem?
Oh, not of any I know, but yuko karibu muongee na yeye.
So can you see?
Yes, karibu, karibu.
Thank you.
Mambo imekuwa sawa.
Oh, Pastor.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Karibu sana. Umesema ututembelee asubuhi.
Nashukuru. Nimesema niwatembelee.
Okay.
Mheshimiwa Meja alinipigia simu. Ameniambia nikuje haraka haraka.
Ah.
So I hope there's no problem.
Hope so. Lakini asubuhi ya leo venye ameamka akuwa na hasira mingi, anakaa kama mtu mwenye amemeza chuma.
So, and you are fine?
Not really. Unajua kwa ofisi kama hana amani, hakuna mtu mwingine ako na amani kwa hiyo ofisi. But pastor, please tunaomba utuombe.
Nitawaombea.
Okay.
Can I see Mheshimiwa? Mheshimiwa?
Of course do.
It's okay.
Please.
Akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Mheshimiwa Meja.
Hey, pastor.
Ay, Mheshimiwa.
Hey, karibu, karibu, karibu pastor.
Asante.
Karibu, karibu, karibu pastor.
Asante.
Karibu, karibu. Most welcome. Karibu pale. Hey, umefanya vizuri kuja.
Umeniita ni kama kunaungua.
Hey, kuna mambo ya dharura ambayo
Lakini nimesikia umeniambia unataka kuokoka. Ndio hata imefanya nikuje haraka sana.
ni kitu imekaa kama kuokoka.
Kitu imekaa kama kuokoka.
Sababu ile safari nimetembea mwaka ambao umekuwa ni mgumu hakika. Political persecution culminating to court case na nikashinda kesi. Toyota TX from the dealer, haijauzwa na mwingine. Hii ni yako. Please. Nimeangalia maslahi yako na nikasema mtoto ambaye anasoma lazima tutafutie karo. Nimefanya utafiti wako na najua mtoto wako ako university na ako karibu kumaliza, lakini atataka tumsaidie. I have half a million with me here ya kukusaidia kwa hiyo kazi.
Na kwa hivyo koti hii imepata kwamba kwa shtaka la kwanza haujapatikana na hatia yoyote. Shtaka la pili, upande wa mashtaka haujawasilisha ushahidi wa kutosha. Katika shtaka la tatu, Pia ushahidi haukutosha. Shtaka la nne na ndio shtaka la sita, koti hii vile vile imekupata bila hatia yeyote. Shtaka la tano, koti hii imekupata kuwa na hatia na limekutoza faini ya shilingi 10,000 pesa taslimu au kifungo cha wiki moja.
Sasa hizo kesi wameappeal bado. Hata hiyo sijali sana. Kumbuka nilikuwa na shida ya mama wakati nilikuwa na kueleza, na mke wangu hata akatoroka, Mama Junior. Na ni kwa sababu ya wahasidi wangu wale my enemies, nemesis. Si ati kulikuwa kitu ingine, fitina tu. Fitina tu.
Mheshimiwa, ninaona uko na mambo mingi na mimi nakumbuka wakati wote unaniitanga unakuwa na shida. Na hakuna siku umewahi kuniita kama uko na hauna mambo inakusukuma. Na sasa Mungu, unajua sasa Mungu ako na njia yake ya kushika watu wake.
Unajua nyinyi?
Inaweza kuwa mashida yote Mungu anakuletea ndio uweze kusubmit kwake.
Mimi najua sijakataa kusubmit kwa Mungu kama hii mashida yangu itaisha.
Nikikosa kuisha.
Sasa nitakuwa nina submit kwa Mungu kwa nini? Kama haitaisha hata wewe niambie. Si ninakutegemea na nguvu zako. In addition to that, hata accident, unajua nilipata accident. Hii naona maziga umbwe. Kisungusungu hivi, hii ni nini? Ai. Hii ni nini? Mambo magumu na mazito mazito.
Na hiyo accident ukipata ulikuwa unaenda wapi?
Tulikuwa no ati
Jambo la kwanza, kifaa hiki unafaa kukiosha kutumia machozi ya bundi mara moja kwa mwezi.
ya nini?
Machozi ya bundi.
Bundi.
Bundi. Machozi ya bundi.
Ndege yule all.
Ya huyo ndege bundi. Mara moja kwa mwezi.
Na itatoka wapi hiyo machozi?
Basi sijui hayo utatafuta, unataka kusaidika. Saa 6 za usiku amka na kifaa kipi hiki? Hiyo ni kukiongezea nguvu. Uchi! Uchi wa mnyama. Simama kwako nje.
Eh?
Nje.
Kwangu
Umesikia? Nje hapo. Pigisha. 1, 2, 3, 4 hadi ufikishe 10. Umesikia?
nikiwa uchi.
Ukiwa uchi mzee.
Shivo. Hii maneno ya mashati nimepewa. Jameni, najiuliza itawezekana? Kwanza, hebu imagine mheshimiwa mzima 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 akienda kutafuta machozi ya budi na hata sijui ni wapi.
Sana. Unajua hapa anakuwa na polisi.
Nini wewe? Polisi wa kufanya nini?
Utashikwa hapo na mheshimiwa na mimi.
Hujui washike nani?
Si wewe.
Hujui Kenya ni nani? Wewe hujui Kenya ni nani? Ai. Tulikuwa tunatoka kuangalia miradi ya maji. Sasa kukawa hivyo. Na ni karibu niende.
Okay, sasa mimi kitu naona mheshimiwa, hiyo mambo yote unaniambia ni ya hiyo mwaka iliisha. Na hii ni mwaka ingine. So si uanze maisha yako fresh.
Bado hii imeshikana, Pastor. Pale sijakueleza imeshikana hivi. Wale wahasidi wangu, my nemesis, akiwa mmoja ni Mzalendo na Madam Helen na wale wengine kundi yoyote, bado wameungana kunimaliza. Na sasa mimi nilikuwa nataka kupitia nguvu na uwezo ya ofisi yako utupie kwanza, utupie Mzalendo elephantiasis, akae kwa nyumba, awache kunisumbua, awache kutakataka huku akinisumbulia jina, akae huku hata yeye aelewe vile dunia iko, sio yeye peke yake. Na ninajua ukiitana kwa Mungu, pastor wewe ukiitana kwa Mungu unajua itakuwa vizuri.
Mheshimiwa, acha nikuchekelee kwa sababu ile nguvu tuko nayo si ya kuharibu watu. Ile nguvu Mungu ametupatia ni ya kutusaidia to overcome. So ile kitu imenileta hapa saa hizi ni maombi.
Tuombe, lakini ile process Mungu anatumia kukumalizia shida zako, it is beyond my ability.
Pastor.
Juu nikikuombea Mungu nitachoose ile njia anatumia nini kukusaidia. Lakini kitu ya muhimu sana hapa, mimi naona ni Mungu anataka uokoke.
Nilikuwa naomba pastor unianoint na familia yangu. Hizo magari ambayo yangu inaangukaga kama hiyo nilikuwa nimeanguka naye, uanoint na wewe. Uanoint industries zangu, farm zangu zote uzianoint. Hata mke wangu na watoto wangu, sisi wote.
Okay.
Sisi wote.
Mheshimiwa, ningetaka kufanya hivyo lakini sitaweza. Kwa sababu jambo ya kwanza siwezi kukuanoint.
Kwa nini?
Kwa sababu jambo la kwanza sibebagi mafuta.
Hatubebagi mafuta. Mafuta iko hapa. Mimi ni manufacturer tajika wa mafuta pastor. Hata kama ungetaka mto wa mafuta hapa iko. Ngoja saa hii niite hata ofisi huwezi kosa mafuta. Ile inatumiwa haiwezi kosa pastor. Hello David. David, hebu ambia huyo mtu wa store ile mafuta iko huko aniletee mtungi moja ya 20 liters. Pure, ile pure oil. Pure oil ile tuna benchmark na Israel. Okay. Haraka haraka eh? Sawa. Hey, mafuta tunayo. Tunaye pastor. Mingi sana. Hata huwezi maliza. Tukitaka ku anoint and mass. Mafuta ni mingi. Mafuta ni mingi.
Mheshimiwa Meja, una maneno. Lakini sasa
Hey, mafuta ni mingi.
umeitisha mafuta na mtungi.
Mafuta ni mingi. Ya kutosha. Ni mingi. Hiyo haiwezi kuwa ni changamoto. Hata ni ile mafuta. Angalia kwa CCTV. Hiyo inakuja. Si umeona imekuja, inakuja ndio hiyo. Mimi natengenezaga mafuta the best. Pure salad oil.
Hiyo ni mafuta na mtungi.
Hata madramu inasafirisha mpaka nchi jirani. Pastor, mafuta ni mingi.
Wonders never cease.
Mafuta?
Sasa unaona ukimwagiliwa mafuta hii shida yako itaisha.
Mafuta ya Meja ni mingi. Kwani itabakia nini? Hata hiyo pure salad oil ndio hii imefika.
Ndio hii hapa mheshimiwa.
Ndio hii, ndio hii. Very good, very good. Ndio hii. Major pure natural cooking oils.
Mheshimiwa, inaona si ni salad.
Certified. Certified.
Hii ni mafuta ya kupika mheshimiwa.
Ati ya kupika. Ati ya kupika. We, hebu ambia secretary aweke kwa nini, kwa sahani alete kidogo.
Yes.
Hii ingine utoa, toka naye. Enda naye.
Nitoke nayo?
Toka naye.
Okay, sawa.
Umwambie aweke kwa nini eh?
Kasahani kadogo.
Sahani kidogo hivi.
Wacha naleta sasa.
Na kwa kiasi, kwa sababu tunataka mingi kiasi eh?
Mheshimiwa, you are stubborn.
Stubborn how? Mashida. Sasa hii nimekuambia utupie mzalendo elephantiasis, umekataa. Si unipee mafuta hiyo ya kunikinga, ya kuniprotect. Ukatae kutupa elephantiasis na brightness kwa opponents wangu, halafu tena useme hivi. I'm not stubborn. Ni vile mambo yako. Hii shida za mama kutorokaga wakati anafikiria ziache. Unafikiri ni aibu gani mama akienda? Aibu kubwa sana kwa mheshimiwa.
Naona mheshimiwa, sisi tuombe. Na uniruhusu tu kwa leo nisikupake mafuta. Waje tu nikuombee leo. Mungu atakushindania.
Please. Please, ndio hii hata imekuja. Ndio hii pastor. Ndio hii pastor.
You are desperate of something.
Ni kabisa kabisa nimefikishwa mwisho na mambo.
Mheshimiwa, tuombe ndio niweze kuondoka. Au utapiga magoti?
Wacha ni.
Ni sawa tu, tuombe. Umesema tukuombee kuokoka kwanza ama?
Yote zinaleta ufanisi kwangu.
Haya. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Tunakupatia sifa na utukufu wote katika jina la Yesu. Ninaharibu mipango yote ya shetani. Ninazidi kumuombea kwamba mfalme utamsaidia. In the name of Jesus Christ, O God. Kwa wale wote wanapigana na yeye kisiasa, oh mzalendo na wengine, Tunawainua mbele zako Bwana, ya kwamba uwasaidie vita hizi.
Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies, tukutane na politics za Mheshimiwa Meja.